Fundi niliwaambia darts mnatakiwa msiziweke pembeni. Nyonyo lako haliwezi kukaa vizuri kama darts zipo huku. Yaani darts inatakiwa ziwe katikati. Unaona kama hivi zimekuja hivi alafu zimekuja zimepanda hivi. Maana yake hapa kuna inchi 6, tatu tatu. Sawa, nusu yake inchi 6 hapa kipande cha katikati. Maana yake hapa tumbo lake limekuja limegawa. Sawa. Ukiziwekea darts upande huu maana yake zinakuja sana ubavuni. Sawa. Sasa fundi unaambia tukuelekeze, unaanza kuleta jeuli. Sawa, unashonea tu nguo vibaya huku ndani. Umeona kulivyokaa, ina maana hapa tumegongea kama kawaida, hamna haja ya uchafu. Maanake hii tumeiweka kwa juu, hapa tunakuja tunaweka nini? Tunaweka kabashingo. Kabashingo yetu itakuwa rangi gani? Itakuwa rangi hii hapa, kitambaa hiki. Hii ndio tunakuja tuna design kabashingo, alafu tunaweka zile stone. Sawa, tunaweka stone kabashingo kwenye kabashingo, nguo inapendeza. Sawa, umeona hapa jinsi ya kukata, yani jinsi nilivyokata tu nyonyo limetuna lenyewe. Nikiwaambia kukata ni kushona, mnatakiwa muelewe. Sawa, uwezi ukawa unajua kushona afu hujui kukata. Wewe sio fundi. Fundi gani wewe? Lazima uwe unajua kukata ndio ushone. Ushone. Na kushona sio kazi, kukata ndo kazi. Tengeneza. Ya, muwe makini sasa. Usisahau kunifollow Rich Mshonaji Teacher in the Class, namba yangu ya WhatsApp ipo chini, njoo kwenye group utajifunza unavyotaka. Sawa?